Mradi wa kuzijengea familia uwezo wa kiuchumi na kumudu gharama za maisha ikiwemo kununua chakula cha familia umeokoa watoto zaidi ya 1200 kuingia katika mazingira magumu mitaani na kugeuka ombaomba. Mratibu wa shirika lisilo la kiserikali linalohudumia watoto wanaoishi katika mazingira magumu la SOS Children's Village Tanzania mkoa wa Mwanza, Samson Anton, amesema watoto hao wanatoka katika kaya 334 zinazoishi kwenye kata tano za Pamba, Igogo, Mkuyuni, Mhandu na Bugarika wilayani Nyamagana.
Kwa Mwanza SOS tunatekeleza miradi aina mbili. Mradi wa kwanza ni mradi wa kuimarisha familia ambapo tunahudumia watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu wakiwa kwenye familia zao. Lakini mradi wa pili ni mradi wa malezi mbadala ambapo tunahudumia watoto ambao wamepoteza malezi kabisa. Sasa kupitia mradi wa kuimarisha familia, SOS tumefanikiwa kuwafikia watoto 1200 ambao tuliwabaini wanaoishi kwenye mazingira magumu na wanatoka kwenye kata tano za wilaya ya Nyamagana. Kata hizo ni Pamba, Igogo, Mkuyuni, Mhandu na Mahina. Kwa hiyo hawa watoto 1200 wametokana na familia 334. Kwa kweli tulivyoanza huu mradi tulizikuta hizi familia zikiwa na maisha duni na zilikuwa hazina uwezo wa kutoa mahitaji muhimu ya watoto. Kwa mantiki hiyo tuliwaingiza kwenye mradi, tukawapatia mafunzo ya malezi, pia tukawaunda kwenye vikundi vya hisa na wakaweza kupewa mafunzo ya ujasiriamali na namna gani wanaweza wakaanzisha miradi ili waweze kujipatia kipato na waweze kutoa huduma kwa hao watoto. Kwa mantiki hiyo, na tunakuwa tunaenda na hawa wazazi au hizi familia kwa muda wa miaka isiyozidi 3. Sasa toka tumeanza hadi saa hizi tunaona ni kwamba tumefanikiwa kutokana na kwamba watoto wengi tulivyoanza, familia nyingi zilikuwa hata kupata mlo mmoja kwa siku ilikuwa ni shida.
Aidha, mkurugenzi wa shirika la Railway Child Africa Adam Kaombwe amesema utafiti uliofanywa na shirika lake jijini Mwanza mwaka 2017 umebaini kuwa watoto zaidi ya 2880 wanaishi mitaani jijini humo.
Fanya sababu kubwa ambao watoto wenyewe wanasema na inayowapelekea kuja hapa mtaani, sababu kubwa ni ukatili ambao upo majumbani. Watoto wanapata ukatili, watoto wananyanyaswa na hasa wazazi wao au walezi wao, wanapigwa, labda akapoteza kitu kidogo anapigwa. Kwa hiyo ile hofu ya kupata kipigo kutoka kwa wazazi inawafanya wakimbie kwa nyumbani kwao. Lakini pia kuna changamoto ya hali ya chakula.
Naye diwani wa kata ya Mkuyuni jijini Mwanza, Donathan Gapi, alishauri kila mtu katika familia kubeba dhamana na jukumu la malezi ya watoto ili kujenga familia na hatimaye jamii bora.
Kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru watu wa shirika la SOS kwa kuweza kuhamasisha kutambua mtoto, lakini na kumjali mtoto anatakiwa kuwa nini, kupata nini katika jamii. Sisi kama viongozi tunahamasisha jamii iweze kuwatambua watoto, lakini pia ukimuona mtoto wa mwenzio anapata tatizo, basi ni mtoto wako, unashughulika naye kama mtoto wako. Tunaielimisha jamii iweze kuwatambua watoto, lakini pia kuwasaidia watoto. Popote unapoona mtoto ana shida, basi msaidie, kushirikiana na mashirika kama SOS yanayosaidia watoto. Hatimaye watoto wetu watakaa sawasawa na jamii kwa ujumla itaendelea kuwa na uelewa.